Too bad for the game. Sasa wahenga wanakuambia kwamba ukizaliwa mwanaume bwana, tambua ni tabu sana, kwa sababu huwezi ukaweka makeup wala kuvaa mawigi. Kama mbaya utabaki kuwa mbaya na kama mzuri utabaki kuwa mzuri. Sasa karibu tena Chimboni, sehemu ambayo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa ina make line katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa bana, tunafahamu kwamba kuna mbingi ambazo zilikuwa zimeweza kutokea hapo way back kidogo kati ya Amber Lulu na mzazi mwenzake Amber Boshen kwenye Motion. Sasa ilifikia hatua kwamba Amber alikuwa anampatia kipigo sana bidada Amber Lulu, na mwisho wa siku kwamba Amber akasarenda amri, akanyosha mikono juu na kusema kwamba baba, inatosha. Sasa hivi kila mtu aendelee na mbinge zake mengine, na tuliona Amber Lulu aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba yeye na Amber Boshen kwa sasa hivi tayari wameweza kuseparate, kila mtu anafanya harakati zake mengine. Kwa hiyo kwa swala la mapenzi yeye na Amber kwa hivi sasa yamefika mwisho. Sasa kuna vijembe ambavyo Amber Lulu amekuwa akiviweka sana Insta story, amekuwa akiweka sana jumbe nyingi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wamekuwa wakiunganisha dot na kusema kwamba hivi vijembe mbona kama vinamhusu Amber Boshen kwa namna moja ama nyingine. Na leo bwana, kwenye pita pita zangu niliweza kupita katika ukurasa wa Amber Lulu na nikakutana na ujumbe ambao Amber Lulu aliandika hivi: acheni mambo yenu, kwani mi ex wangu ni mmoja au yeye ndo wa kwanza? Ningekuwa na maanisha yeye ningeandika tu, mbona baba mtoto wangu anasema mbona baba mtoto wangu kafubaa, nimesema ex wangu. Inamaanisha kwamba kuna ujumbe ambao Amber Lulu aliweza kuposti akisema kwamba mbona ex wake jamani amefubaa na vitu kama hizo. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba mbona Amber Lulu amekuwa anamuattack sana Amber Boshen, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anashasema kwamba yeye na Amber imefika mwisho. Sasa mbona inaonekana bado anaendelea kumuongelea? Kwa hiyo wanazengo wakawa wanasema kwamba Amber atakuwa bado ana ile love ambayo anayo kwa Amber kutokana na vijembe ambavyo ameviandika. Sasa baada ya ujumbe huo, kuna ujumbe mwingine pia aliandika akasema hivi: msimuingize baba mtoto wangu kwenye vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo hizi ndio jumbe ambazo Amber Lulu aliweza kuziweka siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram uko Insta story. Vida Mswazi nikasema kwa nini nisimpigie ndugu yangu simu nimuulize kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea? Je, ni kweli na alikuwa anamaanisha baba mtoto wake ama kuna ex mwingine? Sasa Amber Lulu yu hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima ulivyokuwa. Vipi ndugu yangu?
Oh.
Bwana, unazungumza na Vida hapa kutoka Bona TV.
Mm.
Watu wanauliza mbona jana hatuja kuona katika listening party ya album ya Alikiba, au haukupata mwaliko Amber?
Sasa kama sijapata mwaliko nitajipeleka.
Kumbe mwaliko haukufikia.
Labda sisi hatutakiwi, sio wasanii wakubwa. Mm.
Kwa nini labda labda kuna chochote labda kati yako wewe na Alikiba labda, na ndio maana hukuweza kupata mwaliko?
Akajisikia. Kuna watu wake labda waliofanya katika kichwa chake. Sisi wengine hatukuwepo. Sasa tutafanyaje?
Okay. Unaizungumzia vipi album ya Alikiba Amber Lulu?
Naizungumzia vipi? Mimi sijaiona wala sijasikiliza wala sijui chochote, naizungumzia vipi hapo?
Na una mpango labda wa kuisikiliza hivi, labda kutafuta time kukaa chini na kuisikiliza?
Sasa nipate hiyo time sasa, mwenyewe niko busy.
Okay, sawa. Tuachane na masuala ya Alikiba. Sasa kuna huu ujumbe wako ambao uliweka Insta story Amber, ndio kimenifanya nikupigie simu ndugu yangu. Uliandika kwamba acheni mambo yenu, kwani mi ex wangu ni mmoja au yeye ndo wa kwanza? Ningekuwa namaanisha yeye ningeandika tu baba mtoto wangu.
Eh, nakuta ndugu yangu. Kila niki
Ni ex gani ambao ulikuwa unamaanisha?
maiki kibao, wewe angalia kitu alipauka, nini toka naye ndio huyo huyo.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana
Ex kapauka, ex
na hizi comment za watu ambazo wanasema kwamba ulikuwa unamsema Amber Boshen kwamba yeye ndo kafubaa?
mimi nikitaka kumsema yeye, kwani mimi namuogopa? Sasa nasema tu umepauka. Yeye anamtagi juu, kwani nsi yake sijui.
Aha.
Watu wanakalili. Kwa nikisikia nikifanya jambo, baba mtoto wako, baba mtoto wako. Naomba jamani muache kijana wako apumzike. Hajalikosa chochote. Mwacheni apumzike jamani.
Lakini mmesameana pia.
Mwacheni apumzike. Hapo kusameheana wengine ni ndani yetu. Kwa hiyo mwacheni tu kijana wako apumzike.
Tumwache apumzike. Watu wanamuongelea sana.
Sana imekuwa tu macha jute.
Imekuwa kama inakuuma hivi kwa upande mmoja ama nyingine. Kuna watu wanasema kwamba mbona watu wakisema hivyo wewe unaumia, ina maana kwamba bado unaonesha una love na Amber Boshen.
Of course na love ni mzazi mwenzangu, sisi tumezaa, sisi ni ndugu. Unaelewa? Najua. Sasa kwa nini nisiwe na love naye? Anikosea nini?
Watu wanasema kwanza kuhusiana na vile vipigo, je, labda umevisahau kwa sababu ulikuwa una post kwamba Amber kwamba anakupiga sana.
Kwa vitu vyote ni kawaida katika maisha. Kwa hiyo haimaanishi mimi ndo nimsikie maisha yake yote.
Okay.
Tumeshindana, tumetengana. Lakini sasa siwezi kusema namchukia, namchukia kwa nini? Au kila siku vijembe vya nini?
Okay.
Sina mtu wangu ambaye namlenga, na mwenyewe anajijua.
Kuna mtu ambaye unamlenga na yeye mwenyewe anajijua. Ni nani huyo Amber? Labda unaweza ukatugusia kidogo tu, kiduchu.
Ikimgusa tu atajibu mwenyewe na mtamjua.
Sasa
Unajua wanaume wa bongo na wenyewe tulikuwa ni wachache. Kwa hiyo atajinini tu mwenyewe.
yani yeye mwenyewe atajijua.
Yeye mwenyewe tu atajinini, atajua, utamjua tu kwa sababu mwenyewe atakuwa tu na yeye.
Kuna wengine wanaunganisha dot, wanasema kwamba au ni Young D.
Atajua hapo hapo.
Unasemaje Amber?
Mtaelewa.
Kwa hiyo una comment gani juu ya wanazengo ambao wanasema kwamba hivi vijembe vyako vinamlenga sana Young D?
Wapambane na hali zao.
Wapambane.
Hali zao.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako Amber, siku njema.
Thank you.
Sasa kama ulivyomsikia Amber Lulu ameweza kufunguka mchongo mzima jinsi ulivyokuwa, na amesema kwamba yeye hamaanishi baba mtoto wake bwana. Anachomaanisha yeye ni ex wake, na nikamuuliza swali kwamba watu wanaunganisha kwamba ukisema ex wako mwingine, watu wanajiuliza kwamba huu ujumbe utakuwa ni wa Young D ama ni ex wako gani? Na ulimsikia Amber Lulu anasema kwamba wapambane tu na hali zao hao watu ambao wanasema hivyo. Kwa hiyo wewe msikizi wangu, ni lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao Amber Lulu ameweka katika Insta story yake, na una lipi la kuniambia kuhusiana na kile ambacho Amber Lulu ameweza kuzungumza baada ya mimi kumuuliza maswali mengi? Lakini pia niliweza kumuuliza swala la yeye kutoonekana jana katika listening party ya album ya Ali Kiba ilipokuwa inazinduliwa pale kipande cha Serena, na Amber bado ameweza kufunguka kwamba hakupata mwaliko, kwa hiyo ndo maana alishindwa kutokea na vitu kama hizo. Una lipi la kuniambia kuhusiana na hizi vitu ambavyo nimeweza kukujuza? Drop your comment kule YouTube, lakini usisahau ku share, ku like pamoja na ku subscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Shara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube, shara za nguvu kwa wale ambao wametufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Vitu Tengeru, Pemberu, Pemberu, Tengeru on the MRC. I'm Goze name mwanasheria kutoka huku kwetu Swahilini, ukiniita sauti ya Batibovu inakuwa viedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Good day.